Na unapozunguka tambua kwamba ni upendo wa Mungu ambao umekusudia upate kusikia na upate kuzukia. Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi. Hiki ndio kitu ambacho Yesu anatuachia, ni kwamba kuzisema habari za uzima kwa kila mtu, ili yeyote anayeamini hizi habari na kusadiki apate ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Ndio maana kila siku ambapo Mungu anazidi kutupa nafasi, tunazidi kuja na tunazisema habari za uzima, na yote ambaye ataamini habari za uzima atakuwa na utoshelevu ndani ya maisha yake. Kumbuka kwamba hizi habari ambazo tunazisema ni uzima na ni roho, na ndio maana kila siku tunazidi kuzisema. Yohana 3:16 maandiko yanasema wazi kwamba Injili ya Yohana 3:16, Injili ya Yohana 3:16 Biblia inasema wazi kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huu ni upendo wa ajabu ambao Mungu alimwachilia Yesu Kristo duniani ili aje fanyike kuwa suluhisho ndani ya maisha ya mwanadamu. Upendo madhubuti ambao mzazi hawezi kupatia wala ndugu hawezi kupatia isipokuwa kwa Kristo Yesu pekee. Yeye tu ambaye ana mamlaka na uwezo na utoshelevu wa kumpatia mwanadamu uzima, ondoleo la dhambi ndani ya maisha yake. Habari za uzima ziwe juu yako mkazi wa maneno haya, na uzidi kubarikiwa sana, na utoshelevu wa Mungu uzidi kuwa juu ya maisha yako. So uzidi kubarikiwa na kibali cha Mungu kizidi kukuangazia na uso wa Mungu uzidi kukufunikia kwa mchana mzuri wa leo na kwa time nzuri hiyo ambayo umepata na kusikiliza habari za uzima. Jina langu mimi naitwa Evod Medson, na kwa muda mfupi sana tutaenda kusema habari za uzima hapa, na Mungu trust me kwamba ataenda kujali maisha yako na karia yako na siku yako nzima itazidi kuwa heri. Mtu mmoja ambaye aliishi maisha ya tabu sana na kuhangaika kupata msaada kwa muda wa miaka mirefu sana, akitafuta kupata majawabu yake ya magonjwa ambayo alikuwa anamtesa na maradhi ambayo alikuwa anapitia. Huyu ni mwanamke ambaye alipitia station ngumu ya kutokwa na damu kwa miaka 12 na asipate majawabu. Siku moja akasikia habari za Kristo Yesu anahubiri habari za uzima katika mji fulani. Maandiko yanasema yule binti akachukua jukumu la kuelekea mahali ambapo Yesu alikuwa anahubiri habari za uzima. Na baada ya kufika mahali pale, Biblia inasema Yesu alikuwa amezungukwa na watu, halaiki ya watu wengi. Kwa hiyo namna ya kumfikia ilikuwa ni vigumu. Lakini Biblia inasema kwamba yule mwanamke alijipenyeza na akakamata upindo wa vazi la Yesu. Na baada ya kukamata upindo wa vazi la Yesu, Yesu akauliza, ni nani ambaye amenigusa? Watu wakamwambia, Bwana, wanaokuzunguka mahali hapa ni wengi, hatuwezi kujua ni nani aliyekugusa mahali hapa. Yesu akasema, huyu mtu aliyenigusa, umguso si mguso wa kawaida, maana nilihisi nguvu zinanitoka ndani yangu. Kristo baada ya kutamka yale maneno, yule binti akajitokeza akamwambia, Bwana, ni mimi ambaye nilikugusa. Yesu akamwambia, pokea kulingana na imani yako. Maandiko yanasema yule binti ugonjwa wake ukakoma na akapata majawabu ya maisha yake. Sasa ngoja nikwambie, katika lifestyle na maisha ambayo tunaishi, shetani huwa anaweka mitikasi mingi mwanadamu asipate kumfikia Mungu. Huwa anaweka vikwazo kibao ili usipate kumfikia Mungu ndani ya maisha yako. Na mojawapo ya vikwazo sometimes inaweza kuwa mke, anaweza kuwa mtoto, inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa pesa na kile kitu ambacho kinakuzunguka mwanadamu. So shetani anaweza akakuwekea vitu kibao kwenye maisha yako usipate wazo la kumkimbilia Mungu ndani ya maisha yako. God bless you. Lakini habari za uzima ambazo tunazisema ni kwamba pale unapitia station ngumu kama mwanamke alichukua jukumu la kwenda kumtafuta Kristo Yesu ili apate kumsaidia. Rafiki zangu, Yesu akata anamtendea yule mama, si kwamba aliishia kutenda tu kwa yule mama. Kitabu cha Ibrania 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Hivyo Yesu kumbe anaendelea kutenda mpaka sasa. Hajaishia tu kwa yule mwanamke, hajaishia tu kwa yule binti ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, bali Kristo anazidi kutenda mpaka sasa, mpaka leo hii Yesu anazidi kutenda. Lakini Yesu anachohitaji Ni moyo wa mtu wa utayari. Kuna mazingira ambayo unaweza ukapitia, jamii, dini, sehemu, haliwezi ikakupa majibu, na zaidi ya yote atakwambia na wewe ufikirie Mungu ndani ya maisha yako. So kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukakosa majibu katika dhehebu na katika dini, lakini Yesu Kristo anasema hivi, yeyote ambaye atanifuata na yeyote ambaye atanikiri na yeyote ambaye ataniamini, nitaachilia favor na nitaachilia uzima ndani yake. Yule binti alijua kwamba alitumia pesa nyingi kwa waganga na kupata majibu, akaenda kwa madaktari bingwa na kupata majibu. Lakini Yesu baada ya kuja duniani alikuja na full package ya kumpatia mwanadamu msaada, na ndio kitu kilichofanya Yesu akaacha mbingu na enzi, akavaa umbile la kawaida, akajifanya kuwa mdogo, akajivua utukufu wa kwanza ambao alikuwa nao kuanzia misingi ya dunia kuwapo, akajinyenyekeza akawa mdogo, akaishi pamoja na wanadamu. Nabii Isaya anamwona Yesu miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa, anasema God with us, yani Emmanueli, Mungu pamoja nasi. Hivyo akamuona Kristo Yesu jinsi ambavyo alijinyenyekeza akajifanya kwamba hana nguvu zozote ili apate kumsaidia mwanadamu. Na kwa nini mwanadamu anafikiriwa hivi? Maandiko yanasema katika kitabu kwamba mwanadamu ni nani mpaka Mungu amkumbuke? Ni kwamba wewe umeumbwa kwa taswira ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, na Mungu amekuweka duniani kwa makusudi. Kwa makusudi Mungu amekuweka duniani kwanza yatimize mapenzi yake yeye aliyekuumba. Lakini katika lifestyle ambayo tunaloishi, shetani naye ni mjanja. Maandiko yanasema kwamba babu wa dunia hii ni muongo, huwa ana tabia kuibadilisha ukweli kuwa kama uongo. Biblia tena inamtaja shetani sometime huwa anajibadilisha, anajifanya kuwa malaika wa nuru. Kuna vitu fulani hivi ambavyo ibilisi anaweza akaviweka kwenye maisha yako na akaona kama ni too late kumkimbilia Mungu ndani ya maisha yako, na akaona kama vile bado unao muda wa kumkimbilia Mungu, lakini kumbe muda ambao ulionao ni mchache, time ambayo unaishi ni chache, na sometime labda unaweza kuwa na uchumi mzuri. Sasa unaweza ukajigamba labda kwa uchumi ambao unao, kwa uhakika wa chakula ambacho unacho, na ukaona kwamba Mungu hafai kitu, kwamba habari za uzima milele, habari za ondoleo la dhambi kwangu mimi hazinifai, kwa sababu mimi na utoshelevu wote, nina mali, nina fedha. Sasa mimi sina haja ya neno la Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtumishi anapokuja kuhubiri hadiri na mazingira ya kawaida ya mwanadamu, maana anajua mwili ni mavumbi, mavumbini utarudi, nyondo ulionayo itaishia kwenye futi 6. Kwa hiyo rafiki zangu, tunachodili mahali hapa, tunadili na nafsi ambayo itaenda kupata moto katika jehanamu. Tunadili na nafsi ambayo Mungu atakuja kuihukumu, na fadhili za Mungu ni njema na makusudi ya Mungu kwa mwanadamu ni mema, kwamba wote tupate kuirithi pepo na wote tupate kuirithi uzima milele. Ndio maana Mungu alijua kwamba mwanadamu kwa uwezo wake tu, kwa struggle zake, hawezi akashinda mambo maovu, hawezi akashinda mambo mabaya. Na ndio maana unaweza kuwa ni mtu wa dini, lakini bado kuna vitu vibaya unaweza vikakushinda kuacha. Kwa mfano ni Freemason, sio kwa ubaya. Unaweza kuwa ni mtu wa dini, umevaa kanzu au suti, lakini sasa matusi umeshinda kuacha, na unamoka misigara Kariakoo, domo limejaa matusi, domo limejaa moshi wa sehemu na embasi, lakini bado ni mtu wa dini, ibadani unaenda. Sasa unaona maajabu haya. Unaweza kuwa mtu wa dini lakini bado kwa mzinzi. Ukawa mzinzi na bado ukazidi kufanya mambo ya ajabu hapa mitaani Kariakoo. Sasa Mungu anajua kwamba mwanadamu huyu uwezo wa kuwashinda mabaya peke yake kwa kutegemea kumeza misafa au Biblia, ana uwezo wa kuishinda dhambi ya matukano, dhambi ya uzinzi, dhambi ya husuda, dhambi ya uchawi na kila na kadhalika na kadhalika. Sasa Mungu anatengeneza kitu kizuri, anamwachilia Yesu Kristo duniani ili aje afanyike kwa fidia kwa yote ambaye atamkiri, kwa yote ambaye atamkiri na kwa yote ambaye atamwamini. Anamwachilia Yesu Kristo ili aje afanyike kwa fidia kwa yote ambaye ataamini habari zake na kwa yote ambaye atakiri kuhusiana na habari za uzima zake Yesu Kristo. Rafiki zangu, tunapohubiri habari za Yesu Kristo ni uhakika, ni uhalisia, ni madhubuti kwa yote ambaye atahitaji kimbilio. Na iko hivi rafiki zangu, uzima ambao Yesu anatoa ni amini na kweli.
Na pendo ambalo Yesu analiachilia ni amini na kweli, ili athibitishe. Yesu anasema yote ambayo niliyatenda duniani, yeyote atakayeniamini atatenda hivyo hivyo. Ni yapi ambayo Yesu anatenda? Jambo la kwanza, Kristo Yesu ni mwanadamu katika umbile ya kibinadamu wa kwanza kuishinda dhambi. Na katika Bible anaitwa Adamu wa pili kuweza kushinda dhambi. Akajua kwamba mwanadamu ili aishi vizuri anahitaji mwalimu atakayemwelekeza. Wayahudi wakamwita Yesu Rabi. So Yesu anafanyika mwalimu ndani ya maisha yetu, kwa sababu kila ambacho sisi tunashindwa Yesu amekiweza. Kwa tunapofungua Bible na tunapomwangalia Yesu, tunaona jinsi ambavyo Yesu aliishi duniani na jinsi ambavyo alishinda dhambi na jinsi ambavyo alishinda mitego ya Ibilisi. Na ndiyo hivyo, yoyote atakayemkiri na yoyote atakayemwamini atafundishwa njia za kumwendea Kristo, atafundishwa namna gani ambapo Kristo aliweza kuishinda dhambi duniani na akaishi maisha matakatifu. Na bado Yesu aliwachallenge Wayahudi akawauliza, ni nani kati yenu ambaye anistaki kuwa mimi nina dhambi? Maandiko yanasema akakosa dhambi ya kumshtaki Yesu. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa so holiness, alikuwa ni mtakatifu, na injili ya Yesu alikuwa atumii virungu, alikuwa atumii jihadi ili kupeleka injili. Yesu alikuwa anahubiri maneno ya kawaida. Bali mwanangu, Yesu alikuwa anahubiri maneno makawaida tu, lakini ndani yake yenye uwezo na mamlaka ambayo ndani yake yana uamuzi wa mwanadamu kusadiki mwenyewe. Na kusudi langu kuja mahali hapa ambalo Kristo ameliweka ndani yangu ni kuja kuhubiri kweli ambalo Yesu ameweka ndani yetu. Yohana 8:32, Yesu anasema hivi, Yohana 8:32, Yohana 8:32, maandiko matakatifu yanasema hivi. Oh, thank you Lord Jesus. Biblia inasema kitabu cha Injili ya Yohana 8:32, Injili ya Yohana 8:32, maandiko mazuri sana haya. Yesu anasema tena mtaifahamu kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, na wasemaje tutaweka huru? Hii ni moment ambayo Yesu Kristo alikuwa ananena na Wayahudi na aliwaambia, sikieni niwaambie rafiki zangu, mtaifahamu kweli, alafu baada ya kuifahamu kweli, hiyo kweli itaweka huru. Wayahudi wakamwambia Yesu, sisi ni uzao wa Ibrahimu, kuanzia hapa hatujawa watumwa. Ukishuka chini Injili ya Yohana, Yesu anaambia yoyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi hiyo. Nikakumbuka kati na smoke embassy, nilikuwa mtumwa hiyo dhambi, ilikuwa siwezi nikapita muda bila kustimu, bila kwenda kwa mangi, bila kuomba, bila kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu gani? Ule utumwa ndani ulikuwa unanipelekesha, ule utumwa wa dhambi wa cigarette ulikuwa unanipelekesha. Yesu anasema yoyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi hiyo. Yoyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi hiyo. Kwa mfano, unaweza kuwa umezoea kuuza, ili uuze, ili uone wateja, lazima uwe na kamzizi kwenye kibanda chako ama kwenye duka lako. Na ndio mazoea ambayo umeyaweka. Kwa yale mazoea na ile tabia inafanyika kuwa ni utumwa. Ina maana siku ukifungua duka bila kuweka mzizi, unakuwa unatapatapa, unahanyahanya kwenye duka lako, unawaza wateja utawapataje? Ni kwa sababu tu hujaweka mzizi. Sasa huo unafanyika kuwa ni utumwa. Yesu anasemaje? Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Kweli ambayo Yesu anaisemea ni kwamba wanadamu watambue kwamba Yesu Kristo anao mamlaka, anao uwezesho, anazo nguvu, anao uwezo wa kumsaidia mwanadamu katika situation zozote ngumu ambazo mwanadamu anapitia. Ndio maana Kristo akaanza kwanza yeye binafsi kuishi maisha matakatifu, maisha ya pasipo dhambi. Kuna baadhi ya dini na baadhi ya taratibu za ibada wanakwambia kuna shimo hapo, mzee wangu mbele, itabidi uliweke kati. Njoo huku kwetu, huku. Njoo tena, kunja kunja. Haya, nyosha mzee wangu. Yes. Ah, kari ya koi. Sasa iko hivi rafiki zangu, Yesu Kristo Nazareti Alianza kuishi maisha matakatifu, akaishi na dhambi na vitu vyote ambavyo mwanadamu anastahili kuviacha. Na Kristo anasema yote atakayesadiki atapata uzima, na uzima atakuwa nao tele. Iko nasema kuhusiana na dhambi ikikaa ndani ya maisha yako inafanyika kuwa utumwa, yaani pasipo kuitenda hauwezi kuridhika. Ni sawa na mtu mtukanaji, pasipo kutukana mdomo utawasha tu, atatafuta sababu yoyote ile ya promotion matusi, ni kwa sababu amefanyika utumwa wa dhambi ya matukano. Yeah. Asijaja hapa kuyasema eti kwamba uje kama mwinjilisti na kunanga. Na hapana, niko nazungumzia tu matokeo. Najua wewe una struggle kama vile mimi mwanzo nilipokuwa na struggle kuacha vitu vibaya, lakini trust me nikwambie, Yesu anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Akiwa na maana hii, yani hivi iko hivi, Kristo Yesu alipokuwa duniani alikuwa na uwezo na mamlaka ya kuamrisha jambo lolote katika maisha ya mwanadamu na likatokea. Jambo la kwanza, Yesu Kristo aliwatanguliza wanafunzi wake, akamwambia pandeni merikebu utakuta. Wakiwa katika bahari, bahari ikachafuka mzee, wakapata tabu wale wanafunzi wake Kristo Yesu. Wakina Petro akalia sana, akasema sasa hapa tumeenda kufa. Maandiko yanasema kwa mbali wakamwona Yesu anapita juu ya maji. Petro akasema hivi, yule si ni Bwana? Maandiko yanasema Petro akasema ikiwa ni Bwana nitaenda. Akamwambia kama niwe Kristo niruhusu nije. Maandiko yanasema basi Yesu akamruhusu Petro akaja akatembea juu ya vilindi vya maji, Petro akimfuata Yesu Kristo. Huwa anasema hivi, kama Yesu ana uwezo wa kustopisha soruba, wa kufua juu ya maji, Kristo Yesu ana uwezo wa kuondoa kila addicted za sigara ambazo zinakusumbua. Unaenda msikitini, kanisani, sigara imesimama kama mstimu, na bahati mbaya kiongozi wako anayekuongoza anakuambia sigara ni makruh, na yeye anaizibua. Kipofu aweze akamwongoza kipofu mwenzake, wote atatumbukia katika shimo. Rafiki yangu, tunapomhubiri Yesu tunahubiri uhalisia mzee, hatubabaishi wala hatuongee propaganda. Tunazisema habari ambazo tunazo 100% tumeziona, tumeziishi na tunazitenda. Na Yesu ukishamwamini, mambo yote ambayo aliyatenda yanakuwa ndani yako, yanaishi ndani yako. Vitu vidogo vidogo kama dhambi, matukano, sijui uzinzi, magonjwa ya kurogwa, hivyo vitu mzee utavisikia tu kama mwizi kwamba lift kwenye defender au kama hizi kusogelea moto, havitakupata kwa sababu si wewe ambaye utakuwa naishi, bali ni Kristo atakuwa naishi ndani yako. Wewe ni something over. Habari za Yesu ni habari zenye uzima, ni habari zenye uwezo, ni habari zenye mamlaka, ni habari zenye utoshelevu. Nikiwa kama kijana niko so excited kuzisema habari za uzima. Kwa sababu gani? Ni umri ambao niliko nao ni umri ambao unachanganya kinoma, ni umri ambao uko resi kuliko umri wowote ule. So nampenda Kristo kwa sababu gani? Nikiwa bado youth, nikiwa bado kijana, ananielekeza mitikasi ya kuishi mitaani, namna gani ya kuishi mitaani, kuishi vizuri pasipo kufanya madhambi na kuishi maisha matakatifu. Anadirecti, ananionyesha njia, kweli na uzima, nami nafuata yote ambayo Kristo anasema na ananisaidia kuishi maisha matakatifu. Na kwanzia nilipomwamini Yesu miaka 5 kurudi nyuma, ambapo nilikuwa sober, nilikuwa natumia kokaini, Mungu akaninusuru kimasomaso. Ninapomhubiri Yesu na ninaposemea dhambi, sisemei kama propaganda. Nimeishi katika vitu kama hivyo, lakini nilikuwa mchikichini pale Ilala, nikakutana na Yesu ambaye alinifanya nikaacha kumoka cigarette, nikaacha marijuana. Yesu ana uwezo Bwana. Yesu ana mamlaka Bwana. Nikiwa mchikichini baada ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Yesu akanisamehe na akanipa utoshelevu kutosha na ujasiri wa kutosha, na akaniambia katika kitabu cha Luka 10:19 kwamba tazama mwanangu, nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote Sio adui. Huwa naambia rafiki zangu, wewe unarogwa kwa sababu hauna Yesu, na watakukanda sana hapa Kariakoo. Na bahati mbaya hii Kariakoo anaroga wabatishi. Ah, mimi nakwambia sasa, hii Kariakoo wanakugonga ndumba kweli, wabatishi. Azapo utastako sana, utashaka kufanyia kazi watu hapa Kariakoo. Usipochanga karata zako mapema kumkimbilia Kristo, aidha ukaroge, aidha umfuate Yesu, ndio utaliweza game la Kariakoo. Tofauti na hapo utadanki danki tu. Rafiki zangu, habari ni njema ambazo tunaambia Yesu ametupa uzima na ametupa utoshelevu ili kila watakaoamini wapate uzima na wapate toba ndani ya maisha yao. Hayana to you my friend. Hizi ni habari njema ambazo nakuletea. Repent leo ili Yesu akupe uzima na Yesu akupe ondoleo la dhambi ndani ya maisha yako. Amwamini Yesu ana uzima tosha, amwamini Yesu ana utoshelevu tosha ndani ya maisha yake. Hatuishi kwa sababu ya sheria na mapokeo, tunaishi kwa neema ambayo Kristo ameachilia. Hatuishi kwa sababu ya sheria na mapokeo, tunaishi kwa neema ambayo Kristo ameiachilia ndani yetu, na huku ndiko kushindako ulimwengu kwa yote amwaminie Yesu Kristo. Yesu ameweka mamlaka ndani yake, ameweka uwezo, ameweka koti ya kushinda dunia na kushinda vitu vyote vichafu vya yule mwovu adui. Namaliza na stori hii, na kisha hapo utakuwa na chapa raba katika mitaa mingine. Namaliza na stori hii nzuri kabisa.